Makala ya BBC inayofahamika kama Killing Eve, ambayo inasimulia mateso anayopitia wahusika kama vile Villanelle yanayejulikana kama Jodie Comer na afisa kijasusi Eve anayeigiza nafasi ya Sandra Oh, inaangazia mchanganyiko wa mambo yanayofanyika katika jamii ya sasa. Makala hiyo inaendelea kuvutia hisia mseto kutokana na ustadi wa wahusika wakuu katika masuala ya upelelezi. Baadhi ya watazamaji wanauliza ni vipi wanawake wanaweza kuwa hatari jinsi hivyo. Hayo ni yale yaliyoigizwa katika filamu, lakini je, kuna wanawake hatari kama hao duniani? Wa kwanza ni Mata Hari. Huyu alikuwa mchezaji densi za kiajabu aliyekiuka maadili ya jamii yake kwa kuigiza filamu za Marekani zinazofahamika kama Hollywood. Alipata umaarufu mkubwa kutokana na kipaji chake kusakata densi iliyompatia nafasi ya kushiriki katika filamu maarufu ya Mata Hari mwaka 1931. Jina lake halisi ni Greta Garbo, mzaliwa wa Holland. Alipata umaarufu mkubwa kutokana na kipaji chake kusakata densi iliyompatia nafasi ya kushiriki katika filamu maarufu ya Mata Hari mwaka 1931. Jina lake halisi ni Greta Garbo, mzaliwa wa Holland. Alifahamika kama Margareta Gertruda MacLeod katika filamu ya Mata Hari. Margareta alikuwa mke wa kapteni wa jeshi aliyekuwa akimnyanyasa sana. Siku moja alimpiga hadi akapoteza ujauzito wa mtoto wake, ukatili uliomfanya kubadilisha mtazamo wake kuhusu wanaume. Sawa na Mata Hari, alikuwa mchezaji densi katika miji ya Milan na Paris, na alitumia kazi yake kukwepa sheria ya ustaarabu kwa kutambulisha maonyesho ya densi yake kama densi takatifu. Alikuwa na uhusiano kimapenzi na wanaume mashuhuri. Mmoja wa wapenzi wake alimpeleka Ujerumani kumpatia fedha na taarifa kuhusu washirika wake. Wakati huo wa vita vya kwanza vya dunia vilikuwa vinaendelea, inadaiwa kuwa alipewa jukumu la kuchunguza mienendo ya vikosi vilivyokuwa vikikabiliana na Ujerumani. Hatua iliyomfanya kupata kazi ya ujasusi wakati wa vita vya kwanza vya dunia. Japo hakumuua mtu yeyote, lakini inasemekana kazi yake ya ujasusi ilichangia kuuawa kwa wanajeshi 50,000. Ufaransa ilimshuku kwa kuhusika na mauaji hayo na baadaye alikamatwa mjini Paris Februari mwaka 1917. Aliuawa na kikosi cha Firing Squads mwezi Oktoba mwaka huo huo. Tangu kuuawa kwake zaidi ya miaka 100 iliyopita, kumekuwa na mjadala iwapo alikuwa na hatia au la. Lakini ukweli ni kwamba amekuwa sura ya wanawake wanaotumia mapenzi kusaliti jamii kisiasa. Wa pili ni Charlotte Corday. Jina lake halisi lilikuwa Marie Anne Charlotte du Mademoiselle Corday. Kitu cha kushangaza kumuhusu mwanamke huyu ni kwamba alihusika moja kwa moja na mapinduzi ya Ufaransa, lakini alikuwa na tabia kumleta karibu mwanaume aliyetaka kumwangamiza. Mwathiriwa wake Jean Paul Marat alikuwa kiungo mashuhuri katika kundi pinzani la Jacobin. Jacobins walikuwa wafuasi wa sera ya mageuzi ya siasa kali, ambayo baadaye iligeuka na kutibua mapigano makali yaliyosababisha mauaji ya watu 16,500. Corday alishtakiwa kwa mauaji ya Marat, japo wakati wa kujitetea alisema, "Nimemuua ili kuyaokoa maisha maelfu ya watu." Hata hivyo alihukumiwa kunyongwa kwa kosa la mauaji. Alifariki akiwa na umri wa miaka 24 tu. Watatu ni Shi Jianqiao. Alifahamika kama Shi Gulan, lakini wandani wake walimbatiza jina la Shi Jianqiao kumaanisha upanga, unaoashiria ahadi yake ya kulipiza kisasi kifo cha baba yake aliyeuawa kwa kukatwa kichwa na kiongozi Sun Chuanfang mwaka 1925. Miaka 10 baada ya Sun Chuanfang kustaafu, Shi Jianqiao alimvizia na kumua kwa kumpiga risasi kichwani akiwa anaomba katika hekalu la Kibudha. Badala ya kutoroka eneo la tukio, Shi Jianqiao aliamua kuwasimulia wapita njia kuhusu kitendo chake. Inadaiwa hatua hiyo ilikuwa njama ya kuvutia vyombo vya habari na kutafuta huruma ya watu. Alifikishwa mahakamani na kusamehewa mashtaka mwaka 1936 kwa sababu kosa lake lilionekana kama kitendo cha kuwaheshimu wazazi wake. Shi Jianqiao alifariki mwaka 1979. Wanne ni Brigitte Mohnhaupt. Alifahamika kama mwanamke katili zaidi nchini Ujerumani.
Alikuwa mwanachama wa kitengo mashuhuri cha jeshi la Red Army. Brigitte Mohnhaupt alihusishwa na mtandao wa ugaidi uliofahamika kama Autumn German mwaka 1977. Wanamgambo wa kundi hilo walisumbua utawala wa Ujerumani kwa kutekeleza visa vya utekaji nyara, mauaji na mashambulizi mara kwa mara ya miaka 1970. Mohnhaupt alikamatwa mwaka 1982 na kuhukumiwa kifungo cha maisha gerezani pamoja na kifungo kingine cha miaka 15 kwa kuhusika moja kwa moja na mauaji ya watu 9, ikiwemo moja ambapo alionekana akimpatia muasiriwa shada la maua kabla kumpiga risasi na kumuua. Licha kutojutia makosa yake, Mohnhaupt aliachiliwa huru mwaka 2007 katika hatua iliyozua mjadala mkali kote nchini Ujerumani. Mohnhaupt yupo hai mpaka leo. Watano na wa mwisho ni Agent Penelope. Alikuwa agenti wa wapelelezi wa Israel, yani Mossad. Alifahamika kwa jina la Penelope. Alihusishwa na jaribio la mauaji dhidi ya Ali Hassan Salme, kiongozi wa kundi la Black September nchini Palestina, ambalo liliwateka nyara na kuwaua wanariadha 11 wa Israel wakati wa michezo ya Olympic ya Munich mwaka 1972. Katika hatua ya kujibu mauaji hayo, waziri mkuu wa Israel wakati huo, Golda Meir, aliidhinisha operation ya Ira do Dios ambapo mawakala wa Mossad waliwatesa wanachama wa Black September walihusika na mauaji ya wanariadha hao. Kufuatia majaribio matano ya mauaji dhidi yake yaliyotibuka, Salame hatimaye alifariki akiwa pamoja na walinzi wake wanne na wapita njia wawili baada ya bomu lililotegwa ndani ya gari kulipuka nje ya nyumba yake mjini Beirut mwaka 1979. Inadaiwa Agent Penelope ndiyo aliyelipua bomu hilo.